Malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kuwa faida zinapatikana kutokana na rasilimali ya mafuta na gesi asilia ambazo zitachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na zitawanufaisha wananchi wote wa Zanzibar bila kuwatenga na bila kuwabagua.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipozungumza na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini. Amesema suala la utafutaji wa mafuta na gesi asilia ni jambo linalohusu maendeleo ya Zanzibar, hivyo kamwe halitakiwi kuleta mifarakano.
Suala la utafutaji wa mafuta na gesi asilia ni jambo linalohusu maendeleo yetu, badala yake inatakiwa lituunganishe na sio litugawe. Tunapaswa tujiepushe na watu wachache ambao wameamua kulitumia jambo hili kwa ajenda ya kuwagawa watu wa Zanzibar kinyume na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kulishughulikia swala hili.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa suala la mafuta na gesi asilia ni sehemu ya uchumi wa buluu, jambo ambalo limekuwa likitekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020.
Suala la mafuta na gesi asilia ni sehemu ya uchumi wa buluu, yani blue economy, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 inaifuatilia ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2015 hadi 20 ambayo tumetekeleza kwa mafanikio makubwa.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa katika ushughulikiaji wa suala hilo, serikali ilisaini mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa rasilimali ya mafuta na gesi asilia na kampuni ya RAKGas kutoka Ras Al Khaimah. Rais Dr. Shein akazungumzia kazi ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika kitalu cha Pemba Zanzibar.
Pamoja na makubaliano hayo, napenda mfahamu kwamba kazi ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa kitalu cha Pemba Zanzibar ilianza mwaka 2017 kabla ya kusainiwa kwa mkataba wa PSA kwa makubaliano maalum baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya RAKGas.
Rais Dr. Shein amesema utafutaji wa rasilimali hiyo kwa njia ya anga na njia ya mtetemo umeonyesha kuwepo maeneo matano yenye uwezekano wa kuwepo rasilimali hiyo.
Kwa upande wa utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa ajili ya mtetemo, matokeo yameonyesha kwamba yapo maeneo matano yenye uwezekano wa kuwepo na rasilimali ya gesi asilia katika kitalu cha Pemba Zanzibar. Sehemu zenyewe ni eneo la bahari iliyopo baina ya kaskazini mashariki mwa kisiwa cha Unguja na kusini mwa kisiwa cha Pemba, eneo la kaskazini na kusini mashariki mwa kisiwa cha Unguja, eneo la bahari ya kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Unguja, eneo la bahari ya kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Pemba na eneo la kusini mwa kisiwa cha Pemba.
Mapema akimkaribisha Rais Dr. Shein, waziri wa nchi ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu amempongeza Rais Dr. Shein kwa uongozi wake na kufanikisha mambo mbalimbali ya maendeleo. Katika mkutano huo, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali nao walipata fursa ya kuuliza maswali pamoja na kumpongeza Rais Dr. Shein kwa uongozi wake wa miaka 10.